Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani. Kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa,
Hii video inaonyesha Watanzania ambao wamekwama kule nchini Kongo na kwamba wanahitaji msaada kwa ajili ya kuondolewa katika mji ule wa Goma ambao umetekwa na waasi wa M23. Kwa wameomba kwamba video hii isambazwe sehemu nyingi katika magrupu na katika mtandao ili kuwafikia wale ambao ni wahusika ambao wanaweza kutoa msaada, ikiwa kama ni jeshi la Tanzania, jeshi la kulinda amani na vyombo vingine vya usalama ambavyo vinaweza kufanikisha ukapata kuokolewa.
turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa, wako na UNISCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko Watanzania 43. Hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani. Si wanavunja geti. Tunaomba msaada. Tuko Watanzania 43. Tumezingirwa, ni milio ya risasi tu. Hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza. Jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. Mungu wangu. Tanzania tunaomba msaada. Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport, airport Goma.